Shida. Mimi nitakubaliana na matokeo, kile utakachokitaka mimi tutaendana. Sababu sasa yaani nimeshazoea sasa ile kutumia nguvu za giza, sasa kutumia mali za mashetani sasa ni kama nimeshazoea sasa. Yaani kuitafuta mali hivi nani inakuwaga ni ngumu sana.
Hutaki kuteseka, kusubiri miaka mingi,
Yaani sitaki kuteseka, yani nataka yani nataka mali za nguvu za giza zile.
huna muda wa kusubiri.
Basi kanikaribisha bandani kule, ndio itakuwa nyumba yako, utakaa hapa. Kama unavyojua sisi ni wanawake, ofisini kwetu haturuhusiwi kulala na wanaume. Ya basi.
Yaani hapo hapo wanawake tupu,
Hapo ni wanawake tu, wapo wengine lakini ni hao mara anatumwa huko kwenye maji, mara hivi, mara anapika dawa hii, mara...
ila watu ambao umewakuta hapo wote ni wanawake.
Ni wanawake tu. Yaani ni wanawake tu. Labda siku ya pili nilivyo tulikaa pale ndo nikaona gari moja inakuja imebeba wanaume kama watatu na wanawake wawili, sijui familia hiyo, sijui kwa wenyewe na hiyo wateja tu, lakini wakaondoka siku ya pili yake.
Nao walikuwa watu wateja,
Yaani walikuja tu kama wateja. Basi dawa zikaanza bana pale siku ya pili tukaanzisha dawa pale. Ndio hapa kuna dawa moja, kwanza chagua unataka mali ya aina gani. Sasa kwa sababu mapoli yakawa yamefinya, sasa nikaona mali ya ng'ombe tena ni changamoto, mapoli yamefinya, hata kwa kuchungia inakuwa ni ngumu hivi. Sasa nikamwambia sasa mimi nataka safari nataka kumiliki hela tu. Yaani nataka mali ya kumiliki hela.
huwa ya pesa,
Niwe na pesa tu, yani niwe na pesa tu. Sababu nishaona kwamba mali ya pesa kumbe inawezekana, mbona kule nipewa vinani majani kule
vikawa pesa,
vikawa pesa. Kumbe mali ya kumiliki hela pia vile vile inaweza ikawezekana. Sema basi hiyo unaweza ukaipata, lakini kuna masharti. Masharti yake sio magumu. Yeye mwenyewe anajirelax kwamba sio magumu. Sasa mimi nikaona masharti mimi ninayopitia tangia changamoto zote hizo, sharti gani mimi nitalishindwa? Mbia basi sawa, hamna shida, mimi nitakuwa nipo tayari. Ili mradi yaani hata mke wangu sasa tumeshazoea, tumeshamjengea mazingira ya kwamba mali zetu sisi tunatumia nguvu za giza tu.
anajua
Anajua tu kwamba hata kama nikitoka anajua kabisa kwamba kuna vitu kenda kwa waganga.
naenda kwa waganga.
Basi ambia siku ya pili yake sasa hiyo. Akanambia basi nataka tutoke kidogo.
Kwa ulilala hapo, mlilalaje?
Nililala hapo.
Ama kwa sababu naambia kuna wanawake tu, alafu kuna vyumba vitatu, yaani mlilalaje? Yaani au ilikuwaje kwaje?
Walinipa kibanda changu. Kibanda changu kwa Kilugha tunaita msonge. Msonge yani kibanda fulani hivi, yani vile vibanda pale ni msonge, yani ni misonge tu. Unaona ni vibanda vinazungushiwa tu hivi, kama kule mjini sijui wanaita vibanda sijui vya kupumzikia vya makuti hivi, kama sehemu fulani hivi ukienda mjini kule kuna mabaa hivi, kuna vibanda vya kupumzika nje. Sasa kwa huku kwa Kilugha tunaita msonge.
Okay.
Unaona? Basi ndo nikalala humo.
Kwa ndo ukalala humo,
Kule sasa cha kushangaza hakuna kitanda, hakuna nini, lakini kuna ngozi kama ya chui hivi ndio imetandikwa, yani imeenea ile nyumba nzima, yani ngozi yani kama carpet, ngozi ya chui yeye.
yaani ndo kama carpet hiyo ngozi ya chui,
Basi ndio imetandikwa kule ndani. Sema hapa mimi poa tu, vyovyote fresh, mimi nitakuwa nimekubaliana navyo kivyo vyote.
kama umelala kwenye ngozi ya chui
Nikalala sasa kwenye ngozi ya chui. Basi usiku kwanza pale mtaani pale kitani pale kuna vitu vya ajabu ajabu vya kuogopesha, yani unasikia mara kuna kuja msiba huko watu wanasoma visomo, mara huko watu wanaimba sijui nini, yani ile usiku sasa, usiku wa kwanza sasa ule nilolala pale, yani kuna vitisho vya ajabu ajabu, yani vya ajabu ajabu, angalau unaweza ukapiga hata kelele kwamba unaweza ukatoka hata nje uangalie kwamba kuna nini, kwani labda hapa kumetokea msiba au nini.
hiyo usiku hiyo.
Basi mimi nikajikaza tu hivyo hivyo kiume, si unajua tena ile mambo yangu. Basi mimi nikajikaza tu ile, hamna shida, nitafanyaje? Mara mpaka kuna kucha. Kulipokucha akaniambia basi kwanza akanitengenezea vidawadawa vyake pale, akanipaka, akanipa nipake, vingine nimekunywa. Ambia leo tutatoka usiku. Usiku ukifika leo tutatoka. Mimi basi sawa. Sasa mimi nikajua tunatoka labda kawaida tu tunaweza tukachukua hata usafiri tukatoka na usafiri, labda ataagiza chuma, pikipiki nini, tutatoka. Basi usiku kama saa 6 hivi, 6 ilipofika saa 6 Basi akaja akanigongea. Hodi, karibu. Na mke tena ananigongea, afu tena ndo hivyo, si unajua tena mwanaume una nikasema nani tena huyo?
Mganga mwenyewe unamtamani.
Lakini poa, nimeambiwa leo tutatoka. Maana sikulala sasa, nina wasiwasi kwamba labda muda hakutu.
Safari hiyo ni saa ngapi na ni wapi?
Basi kaka, samani, njoo, muda umefika. Ah, basi sawa. Mimi nikatoka. Basi kuna yani kuna mnyama fulani hivi, yani sijui mnyama gani, yani mnyama gani sijui. Akanambia panda kwenye mnyama twe.
Na wewe umjui huyo mnyama?
Huyo mnyama yani simtambui mpaka leo, sijui alikuwa mnyama gani. Panda.
Ana umbo gani labda?
Yani kama tuseme kama misili ya kondoo hivi, yani kama kondoo fulani hivi, yani makamo yale yale ya kondoo hivi. Kondoo si unamjua?
Ndio.
Basi kama kondoo hivi. Akawa amepanda mbele, akanambia kaa nyuma, kama yeye ndo dereva sasa. Bali cha kushangaza yule kondoo hajakimbia, hajafanya nini, hajafanya nini. Mimi kuja kushangaa kama tumeenda mjini, yani kama tupo mjini, yani unajua ile zogo ya mjini sasa ile yani mjini, unajua mjini majumba nini, yani watu hawalali kule, si unajua.
Majumba nini? Mataa kabisa, unaona umeme nini?
Umeme. Tukatulia pale. Tukasimama pale. Kushangaza sasa anaambiaje? Takiwa utulie hapa. Utulie hapa. Kuna sharti tunatakiwa ulifanye. Basi unataka mali? Kuna sharti tunatakiwa ulifanye. Barabarani sasa kwenye lami hapo. Pia basi sawa, hamna shida. Nikasimama pale, tumesimama wawili. Ananiambia nenda pale katikati ya barabara sasa. Nenda kalale pale. Ya sawa. Hakuna magari. Nikalala. Baada ya dakika kadhaa nasikia chuma imeiva. Chuma gari imeiva huko, yani yale magari makubwa si unayajua usiku yanatembea, yani yanatembea yana kuna nini?
Yaani umelala, umeambiwa ulale barabarani.
Nilale barabarani.
Kwenye barabara kabisa kubwa ya lami.
Kati kati ya barabara. Sasa ile chuma nianza kuisikia kwa mbali. Inakuja. Mapo po maoni yale si unajua. Po po. Ushanga.
Na umelala na umeambiwa usifanye chochote hapo.
Nisifanye chochote, yani nisiamke, nisifanye nini? Yani mwambia wewe tulia tu hapo.
Ukae hapo uko mtulivu.
Chochote takacho nani, yani hapo wewe tulia. Ambia basi sawa. Mimi nimetulia sasa. Ile gari sasa nazidi kusogea. Nazidi kusogea ile gari. Po na taa zinawaka kisenge mpaka akawa ananiona sasa. Ile sasa ikawa kama kero. Popo popo popo.
Yaani unamulikwa wewe na ile gari.
Yani ile gari inanimulika mimi sasa na inakuja ina speed, yani ina speed. Ah, ilivyokaribia karibu nikasema usinitanie mimi, nikaruka mwanangu. Kabidi niruke. Ah, dada Majuma vipi wewe? Nataka kunitoa kafara. Yaani nikaogopa, yani ikabidi nisimame nikimbie. Mara yayu sijisikii gari yoyote wala nini. Akaanza kucheka akaniambia rudi nyumbani.
Yaani ni mauzauza. Sasa hebu nielezee kwanza vizuri. Kwa hiyo ulipokuwa umelala pale, mambo tu wewe ulale tu, kitakachotokea wewe usishtuke.
Yaani kitakachotokea usishtuke, usifanye nini wewe tu, yani lala tu.
Ndio ikaja hiyo, na ilikuwa gari aina gani?
Yani sijui, yani hiyo gari sasa, yani ule mgurumo wake sasa mimi nimeona matatu. Sasa yani taa kabisa zinanimulika hivi na mahoni yani ya kuzidi kwamba yani wewe mwenyewe hata ungekuwa wewe ungeamka.
Yaani nataka kabisa zinakumulika. Yaani huwezi kuvumilia.
Yani huwezi kuvumilia. Hiyo sasa ilikuwa ngumu kwanza.
Kwa hiyo ukashuka mzee ukakimbia.
Kashtuka mzee, kabidi niamke nikamkimbilia hapa, nikamwambia la Majuma. Sasa cha kushangaza kufika tu pale kwake. Sioni gari, sioni nini, sisikii mgurumo wa gari, hakuna kitu chochote kilichopita. Ambia vipi? Akacheka akasema umeshindwa. Turudi.
Kwa hiyo kumbe ilikuwa ni sharti.
Kumbe ile ilikuwa ni sharti, ule ulikuwa upepo tu.
Kwa hiyo ulitakiwa uonekane kama labda una roho ya ujasiri.
Ehe, kama una ujasiri, ehe, kama nina roho ya ujasiri kwamba
Lakini mbona sharti hilo ni gumu?
mwanzangu mwenyewe nimelishinda. Nasema
Hivi unaweza ukakubali kweli, unaona gari inakuja ukae utulie mpaka ipite, ikupitie pale ulipolala?
hilo sharti ndo nimelishinda. Nimepitia masharti magumu kweli na nimevumiliana nayo, nimefanya nini, lakini hilo sasa nimelishindwa. Maana sasa ile gari sasa ingeniua sasa muda huo, yani ningekufa.
Na kwa bahati mbaya ama nzuri ilikuwa inakupigia na honi kabisa
Yani inanipigia naona, yani kama mtu kwamba kule kuna kakitu tunakaona kapo njiani, kama ni mlevi ajihadhari kama nini.
kwamba
Yani inakuja inasubiri. Mwenzangu ilivyokaribia karibu nikasema usinitanie.
Yaani unaambiwa kabisa pisha njia, alafu unatakiwa huko endelee kulala.
Pisha alafu eti mimi niendelee kulala. Nikasema usinitanie. Basi ambia basi wewe rudi nyumbani utakuwa umeshindwa. Akamwambia da Majuma, ile ilikuwa ngumu mwenzangu. Yaani ile labda kama unaweza ukanibadilishia, lakini ile ni ngumu. Yaani kuto kuivumilia ile, sijui sidhani. Mbona wenzio ile wanachukua na wanaenda kutumia maisha yao yanakuwa mazuri zaidi. Mimi nikupa tu mtihani mdogo. Sasa hivi kuna mitihani mingi utaiweza kweli, hili tu dogo umelishindwa. Sijui. Ambia da, sasa tunafanyaje? Kama ni hivyo sasa tunafanyaje? Ambia basi kaa kwenye pikipiki yetu twende.
Urudi tena, haiko wewe siku hiyo imeharibika, umefeli.
Kwenye ile nimefeli siku ile sasa, nimefeli kabisa, yani nimefeli, yani sikutaka hata turudie, yani sikutamana hata tungerudia basi vile vile ningeamka, maana yani moyo kwanza pale sasa.
Moyo bado una pressure, unakosa kosa la gari.
Yeah. Unajua ndugu yangu umekosa kosa la gari tena.
Sasa mitihani, mali hizi zina mambo mengi.
Yani usisikie na usimuone mtu ana maisha yake, basi muache tu na maisha yake. Yani amepitia mengi mazito au ana mengi mazito anayaabudu.
Kuna mengi mazito.
Unaona, yani inaweza ukipewa hata wewe leo hata ukutwa mmoja tu kwamba unani ukubali masharti yake, unaweza ukashindwa.
Lazima uwe na roho ngumu.
Yani unatakiwa uwe na roho ngumu na usiwaone watu humu labda wanaenda misikitini, wengine hawafuati kuswali, wengine wanafuata kuabudu mambo yao. Unaona? Basi karudi pale, panda kwenye ile gari yake, tukarudi. Nikaingia ndani kule, akamwambia ingia ndani ulale. Taangalia sasa labda kuna pale pale kwenye kibanda changu.
Pale pale kwenye kibanda chako.
Na sasa kali mwenzangu chombo, yani naingia kibandani, lakini huku leo inasongoneka tu, unajua tena, na yani ndo nimezidisha spidi kabisa sasa, yani ile mashine sasa ndo sielewi kabisa. Yani natamani hata nimwambie Damajuma sije ulale huku, ila sasa ndo hivyo, ndo mtu nilomfuata, nitafanyaje tena? Basi ingia ndani pale nalala. Asubuhi kumekucha, akaniita sini kwake, wale wafanyakazi wote aliwatuma kazi zake tofauti tofauti, akawa pale mazingira yale hawapo. Ambia sasa ile pale umelishindwa. Kama umelishindwa unafikiri kakangu mimi nitakusaidiaje? Ila sasa nakupa sharti ambalo sasa ni rahisi sasa, ambao sasa hilo ni rahisi la mwisho sasa.
Yaani huwezi kupata mali mpaka upitie mtihani
Yaani ni mpaka upitie mtihani na uvuke, na usipogundua kwamba huu ni mtihani unaweza ukarudi, unaweza ukapoteza gharama na ukarudi usipate chochote, maisha yako yakaendelea kuwa magumu tu kama kawaida.
na uvuke
Basi ndio sasa hapa kuna mtihani mmoja ambao kuna nafasi, yani kama mtu anakupa nafasi moja ya mwisho.
ya mwisho.
Hapa sasa kuna nafasi moja labda nikupe hiyo, sasa ndo nimeiangalia katika mizimu, ndo inaweza ukafanikiwa. Ndio basi labda unipe hiyo, labda naweza kawa naiweza, sababu sasa na mimi nimepitia changamoto na hiyo sasa
Hutaki kurudi mikono mitupu.
sitaki kurudi mikono mitupu, angalau nipate chochote kitu. Basi akanambiaje, hapa bana kuna mgeni nataka nikupe. Huyo mgeni huyo unatakiwa ukaishi naye nyumbani kwako, ila sasa ana sharti lake gumu, ambao sio gumu ukilitengeneza vizuri, sababu kuna vitu ambavyo nitakupa afu uende ukamlainishe huyo mtu nitakao kuna nini, akawa hata lipinga kwa uzito sana.
Sawa.
Ambia basi sawa. Basi akanambiaje, hapa kuna nyoka, lakini wewe kwako sio nyoka, lakini kwangu mimi sio nyoka, ni kamba. Ile sasa nitakupa wewe huyo. Sasa sharti lake unatakiwa ukakae chini na mke wako, maana hii mali yako sasa umeshindwa kuimiliki mwenyewe, maana mali ya kumiliki mwenyewe ni ile ulioshindwa kule. Hii mali sasa nitakao kukupa hapa inatakiwa mmiliki awe ni mke wako tu, yani atakachosema mke wako ndo kitimie hivyo hivyo.
Yaani ushirikiane na mwanamke wako.
Ehe, yani sasa ile mali hiyo sasa ni siri, sasa anatakiwa ajue huyo mwanamke wangu sasa ndo wakupewa sasa hilo sharti, ndo wakumiliki sasa ile mizigo nataka.
Ajue hiyo siri. Yaani hilo agano yeye anatakiwa alishikilie.
Ehe, alishikilie. Basi namwambia sawa, hilo itakuwa halina shida kwa sababu mke wangu ninamjua, tunapatana vizuri.
Hana shida. Basi itakuwa safi, tuko pamoja. Sio basi akachukua, nilivaa viatu, akachukua uzi wa viatu vyangu. Uzi tu upande mmoja huu wa kulia huu. Basi kama mwenyewe anaupikicha, sijui anaongea nao kinani sasa kiuganga sasa anaongea nao, anaupikicha hivi, anaongea nao. Sasa naona ule uzi sasa, cha ajabu sasa kila atakapopikicha hivi kama unarefuka fulani hivi. Ni vile vile ni uzi, lakini kama kuna yani kama unarefuka hivi. Mwenyewe anaongea nao, aliongea nao kwa muda mrefu tu. Unaona? Akanipa. Unataka kupokea, akarudisha. Ananipa tena mara ya pili. Nataka kupokea tena, anarudi.
Yaani kama anakuchochea nakupa kitu alafu yaani kama nataka nikupe hii simu, ukitaka kupokea natoa.
Yaani kama ananichochea. Ehe, unatoa na unaniosha tena kama mara tatu hivi. Ile ya tatu sasa ndo
Akawa amekukabidhi.
akawa amenikabidhi. Pia sasa huyu ndo mlinzi wako wa mali zako. Huyu ndo atakuwa mlinzi wako, ila sasa huyu chakula chake ni unga tu.
Unga huu wa kawaida wa ugali.
Unga tu wa kawaida tu wa ugali wa mahindi huo. Yaani ni unga tu. Sasa hii kamba mimi itakuwaje kale unga? Ila sasa nitajua kitakachoendelea, si nipo? Basi anaambia ukifika tu mlangoni kwako, ukifika tu nyumbani, unatakiwa kwanza begi lako uliache nje, afu ingia ndani, chukua unga, mwaga mlangoni. Unaona?
Yaani kile hiyo mizigo asiingie nayo kwanza
Nisingie nao ndani. Natakiwa nimwage mlangoni ule unga hivi. Nikisha mwaga basi natakiwa nitoe ile kamba. Afu
kwenye ule unga au ile
niilaze tu mlangoni, kama naelekeza kwamba mlangoni. Maana popote wakapoilaza ndo kichwa chake sasa, ndo upande wa kichwa chake. Popote tu kwamba nataka upande huu sasa uwe kichwa, basi ndo unailaza pale. Basi sawa. Maelekezo kuhusiana na hiyo kamba kwamba nikifika nyumbani, siku ya kufika nyumbani natakiwa niifanyie hivyo hiyo kamba. Basi pale mimi nikajua sasa mambo yameisha. Ila sasa kuna kauli yake moja anaambia kwamba epuka mambo ya tamaa. Hii dawa sasa unatakiwa mambo ya tamaa uepukane nayo.
tamaa za
Yaani tamaa, yani unajua mwanaume huwa ana tamaa sana za wanawake hivi hivi.
okay.
Kwa sasa ile yani usiwe na tamaa.
Usiwe na tamaa na wanawake
Kanaambia tu usiwe na tamaa. Kumbe sasa lile kama fumbo fulani hivi. Basi usiku wake uliofuata basi nikaingia ndani kwangu nimelala. Kuna kichaa hivi yani kinawaka hivi. Basi kushangaa mida ya saa 4 saa 5 hivi. Siku umeingia watu wamelala sasa majumbani kwao. Basi kushangaa naona pisi moja hiyo nikiwa nimelala inaingia ndani.
kama umelala.
Yani kwanza kama sijafunga, yani pale si hakuna mlango, yani kuna kimlango tu cha kuegesha, lakini basi nashangaa mtu anafungua. Nikasema huyu nani tena? Kushangaa pisi moja hiyo. Hiyo pisi ndugu yangu sijui nielezeje. Yani ni msichana mmoja mzuri, yani ni mzuri. Unajua mtu mzuri? Huyo msichana ni mzuri. Huyo msichana vipi? Yaani kama katoka kuoga maji sasa anakanga hii moja kaipigilia mafuani ile cha.
Amekuja kimitego.
Yaani amekuja kama kimitego hivi.
Uliwahi kumuona hapo kwa huyo Mwajuma ama ndio mara ya kwanza?
Sijawahi kumuona kusema kweli. Sijawahi kumuona. Maana pale kuna wafanyakazi kama 6 7 hivi, lakini huyo sijawahi kumuona. Sasa mimi nikawa nimejifunika ile shuka yangu pale kwenye ngozi nilipolala. Huyu mwanamke vipi? Sasa yule mwanamke akawa pale anajinani nani, yani si unajua tena ile mtu ile kukutega sasa, mwanamke ile kukutega. Basi akawa ametoa ile kanga, mara anajifutafuta maji, mara hivi, mara hivi. Mwanamke vipi? Zangu hapo nilipo nakaribia siku ya 5 hapo kwa Majuma hapo. Yani unajua tena na zile dawa za babu kule zinafanya kazi vibaya mno. Sasa yule jamaa sasa akawa ameanza kusumbua sasa, akasema sasa leo mtihani huu sasa ni mtihani.
Mtihani.
Ila sasa uzuri wake sasa ishawahi kugundua kwamba huu ni mtihani, ni mtego huu. Ile kauli aliyosema kwamba epukana sana na tamaa tayari ikanijia.
Sasa yule mwanamke akawa pale mara anajiinua inua hivi mara hivi, akaenda kufunga mlango pale, akaja mwanangu akaja kulala hapa kabisa, yani mimi huyu yeye hapa karibu kabisa, akageukia huko, yani kanipa, unajua woo ile tena
Karibu kabisa. Amekupa mgongo.
yani amenipa mgongo, yani ile yani ni kukamatia tu na kugeuza, si unajua tena, lakini ndio hivyo sasa, utafanyaje? Charity hilo kama mti.
Kwa ukafanyaje?
Na mimi alivyonipa mgongo na mimi nikampa mgongo, nikakomaa ile mwanangu.
Yaani ukaamua kushinda majaribu.
Yani nikasema yani leo hapa hata anifanye nini, yani hata anilalie sintomfanya lolote. Ile sasa hapo sijalala. Yani nakwambia sijalala.
Na au labda alikuwa binti tu wa kawaida tu hana uzuri.
Ni mzuri vibaya mno, ana shepu. Ana shepu mara sijui sema huyu mwanamke vipi huyu? Lakini sasa ile vitu mimi si ni mkongwe. Mimi nishawahi kutembea hata na vindama huko, unataka kumwambia mwanamke wa nini tena? Mimi ngoja nilale.
Kwa ukawa akili yako inawaza kwamba hiyo inaweza ikawa ni jaribu.
Yani lile ni jaribu, yani akili yangu tayari ishanijia kwamba hili ni jaribu, sio vitu vya kawaida hivi. Mbona tangia nije hapa sijamuona mwanamke? Hili ni jaribu, na mwanamke kaja kaoga kabisa, yani kama kajiandaa, yani kajiandaa, si unajua ile kujiandaa. Mara mwanamke anajifuta, mara hivi, mara hivi, mashanga hivi, yani nasema usinitanie. Huu mtego huu. Ila sasa huu mtego leo sinasi huu. Leo sinasi.
Ukashtuka.
Yani nikashtuka, yani nikatoa kabisa ile moyo kabisa, yani ule moyo yani ukala mavi kabisa.
Ukaweka tamaa mbali kabisa.
Weka tamaa mbali kabisa, nikageuka.